Siku ya tarehe 2 mwezi Juni ambayo ni wiki hii, siku ya Alhamisi. Kwa hiyo niseme pia niwaambie tu wananchi kwamba maamuzi ya kesi hii hata niathiri mimi tu, yataathiri pia na watu wengine, kwa sababu hoja yangu kubwa na mgogoro mkubwa ni kwamba baada ya kufanya mitihani niliwaomba nipewe mitihani yangu, akataa. Nikasema tutakwenda mahakamani kwamba ni kweli mna mamlaka hata mimi nisione mitihani, na pia wataielezea mahakama kwamba wao wakinipa mitihani mimi nikaiona, wao wanaathirika nini, wao wanaathirika nini. Kwa hiyo jamii pia ifahamu, lakini pia kupitia kesi, kwa sababu ninatokea mwenyewe, najipresent mwenyewe mahakamani.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naitwa Alexander Jonas Barunguza, mwanafunzi wa Law School. Ya kama mnavyojua kwamba nina kesi dhidi ya Law School. Nimetoka mahakamani sasa, nimetoka kufaili notice ya preliminary objections ambayo nategemea kuomba mahakama tuisikilize hiyo kabla tujaendelea na kesi. Ni kwamba nilipokea counter affidavit na statement in reply ambao kwa tunasema kwamba kiapo kinzani na majibu mengine ambayo waliweza kuyatoa kulingana na application ambayo niliweza kuifaili. Sasa nimeona kwamba kiapo kinzani, ile affidavit ambayo imekuwa filed pamoja na statement in reply iliyofailiwa na Law School ina mapungufu mengi ya kisheria ambayo nimeona ni vyema kwamba ni address mahakama na zile hizo pleadings zao ambazo zifaili katika mahakama yetu hii, mahakama kuu, ziwe struck out with costs. Sasa sija file notice of preliminary objections kwa furaha sana, lakini kwa masikitiko makubwa kwa sababu tunategemea chuo chetu hiki cha ambacho kinaandaa mawakili na kiandaa mawakili tu, lakini pia kinaandaa maafisa wa mahakama, kiwe katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kinatoa ile elimu ya sheria kwa vitendo, kwa vitendo. Sasa kama wao ambao ndio walimu wame file document ambazo zina mapungufu namna hii, sasa hatujajua huko wanafunzi inakuwa inakaaje. Sasa ni miongoni mwa mambo ambayo nimeona ni vizuri nika address mahakama kabla hatujaingia kwenye hearing. Ni kweli wao wamefile pia wao PO yao, notice of preliminary objection, I mean PO, nimeziona ziko mbili, lakini pia mimi kulingana zile document ambazo nimepitia nimeona ziko kuna ground nyingi ambazo wanatakiwa nizungumze pale mahakamani kusudi kwamba waweze kuondoa hiyo hayo majibu yao walioweza kuyajibu kulingana na sababu nyingi. Miongoni mwa sababu ambazo zipo, kiapo kina mapungufu kisheria, walio draw hizo documents hawajafanya endorsement, lakini pia huyo aliyesimama kwa niaba yao hana mamlaka hiyo kwa mujibu wa sheria. Sasa haya mambo ukiangalia sasa, kama taasisi kubwa kama hii inakosa kosa, inafanya makosa makosa kama haya, ni jamii yenyewe iamue. Kwa mimi nitafanya kazi ya kuweza kuaddress mbele ya mahakama, na mahakama kama ikiona inafaa basi ita strike out, kwa sababu mimi siwezi nikazungumzia mahakama nikaisemea kwenye maamuzi. Ni mahakama itafanya maamuzi kulingana na hoja ambazo zitakuwa ziko pale. Kwa hiyo ni hayo machache tu, na kesi itakuwa ni siku ya tarehe 2 mwezi Juni ambayo ni wiki hii, siku ya Alhamisi. Kwa hiyo niseme pia niwaambie tu wananchi kwamba maamuzi ya kesi hii hata niathiri mimi tu, yataathiri pia na watu wengine, kwa sababu hoja yangu kubwa na mgogoro mkubwa ni kwamba baada ya kufanya mitihani niliwaomba nipewe mitihani yangu, akataa. Nikasema tutakwenda mahakamani kwamba ni kweli mna mamlaka hata mimi nisione mitihani, na pia wataielezea mahakama kwamba wao wakinipa mitihani mimi nikaiona, wao wanaathirika nini, wao wanaathirika nini. Kwa hiyo jamii pia ifahamu, lakini pia kupitia kesi, kwa sababu ninatokea mwenyewe, najipresent mwenyewe mahakamani, sijaweka wakili, kwa sababu naamini kwamba training niliyonayo na mafunzo niliyoyapata kutoka chuo changu nilichokisoma, cha Tumaini University Makumira, mwa miaka 3 degree undergraduate, na mafunzo niliyopata pale Law School, sidhani sana kama uwezo wangu ni mdogo. Naamini kwamba uwezo wangu ni mkubwa, niko trained vizuri, kwa hiyo nitapambana. Lakini pia hii niseme kwamba hii pia inawakilisha au sema mimi pia nawakilisha wanafunzi wote wale ambao wamesema kwamba wamedisco, kwamba wamejibu utumbo, wale wote wenye masapu, wale wote ambao wanafanya mark time pale Law School. Maana kuna watu wanarudia sapu mara 5, mara 6, yupo tu, yupo tu. Sasa haya mambo sio ya kuyafumbia macho. Kwa ndio maana niko mahakamani. Tunahitaji kwamba mahakama itende haki, tupunguze msongamano katika taasisi yetu ya sheria kwa vitendo. Tupate vijana wengi wa kutosha ambao watakuja kuisaidia taifa letu la Tanzania katika kuleta maendeleo katika nyanja zote mbalimbali, na pia ni pamoja na kuweza kulinda rasilimali za umma. Kwa hiyo hoja yangu kubwa ni kama haya ambayo kwisha kuyazungumza. Tunategemea mahakama itafanya maamuzi na kutenda haki. Asante sana.
Ndio, umesema kwamba huenda ikakuathiri lakini pia ikaathiri baadhi ya.
Watu wengi inakuwa ni kama tatizo kubwa.
Ninapozungumzia kwa kuathiri, athari ninayozungumzia hapa ni positive way kwamba ikitokea kwamba mahakama imesema kwamba mwanafunzi anao haki ya kuweza kuona mitihani yake, maana yake kama ziko taasisi zingine za elimu ambazo zilikuwa zinazuia wanafunzi wasiweze kupata ile haki ya kuweza kuona, basi kupitia maamuzi haya watapata kuweza kupata hiyo haki ya kuweza kuona mitihani yao na kuweza kujua wapi walikosea na wapi waweze kujisahihisha wanapoenda kurudia mitihani. Na niseme kwamba in negative way kwamba ikitokea mahakama imeamua kwamba mwanafunzi hana haki pia hiyo ya kuweza kuona mitihani yake baada ya kuwa amekwisha kuifanya na kwisha kusahihishwa, basi haitakuwa imeniathiri mimi au maamuzi, lakini pia na wanafunzi wengine wote, kwa sababu Mahakama Kuu maamuzi yake na yana bind hizi mahakama pengine ndogo na pia na institutions zingine zote ambazo ziko ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Siku zote unapoingia kwenye mapambano lazima uwe na imani kwamba labda kushinda, licha ya kwamba kuna kushindwa pia. Pengine labda unaiona wapi asilimia ya kufanikiwa kwa
Mimi niseme asilimia kushinda kwenye kesi hii mimi kwangu ni kubwa, kwa sababu ninajua ninachokifanya na ushahidi wote ninao na sheria pia nimeisoma nazipitia kila siku. Namna ya kushinda mimi kwangu ni 100%, lakini siko hapa kwa ajili ya kushinda. Niko hapa kwa ajili ya kuona kwamba mahakama inatenda haki. Kama mimi sina haki kwenye hiyo kesi, sioni sababu ya kuweza kushinda, kwa sababu there is no glory in winning, lakini kuna glory when the justice is achieved. Kwa hiyo ikitokea kwenye kesi hiyo umeshinda law school ni sawa, lakini kwamba haki ionekane ikitendeka. Na yako maamuzi mbalimbali katika mahakama yetu kwamba mahakama isitende tu haki tu, lakini pia hiyo haki ionekane pia imetendeka, kwamba jamii inapotazama waseme kweli haki hapa imetendeka. Kwa hiyo issue kwamba ya kushinda kesi, mimi nimejipanga, niko vizuri, lakini sitegemei sana kwamba ushindi wangu sasa kama nitashinda hiyo kesi alafu kama haki haijatendeka inakuwa sio sawa. Kwa nataka mahakama itende haki, kama either nitashinda mimi au nitashinda law school, lakini haki ionekane na jamii kwamba haki imeweza kutendeka.
Wito wako kwa wanafunzi wenzako ambao
Wanafunzi wangu naomba tu kwamba waendelee kusoma, ambao wanarudia mitihani yao warudie tu, hamna shida, na tunazidi kuwaombea. Ila mimi nimechukua njia hii ngumu kwa sababu tunapoteza pesa nyingi, tunapoteza rasilimali nyingi, tunapoteza muda mwingi, lakini nawaombea tu kwamba waendelee, lakini pia mzidi kuniombea pia kwa sababu kesi ni kama vita, huwezi kujua kesho kitatokea kitu gani. Kwa hiyo ni hayo tu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.